Joto la uchaguzi mdogo wa ubunge katika jimbo la Kinondoni limezidi kupanda kipindi hiki, vyama viwili vya upinzani vya Chadema na CUF vikiendelea kutoa malalamiko yao, ikiwa pamoja na mawakala wao kukabiliwa na vikwazo mbalimbali vinavyowafanya kufikisha shida zao mbele ya tume ya uchaguzi nchini NEC. Malalamiko ya upinzani yanatolewa kipindi hiki, Chama cha Mapinduzi CCM kikiendelea kutuhumu kumekuwa na mashambulizi dhidi ya wafuasi wao kabla ya kufanyika kwa uchaguzi kesho kutwa Jumamosi ya Februari 17, ambapo wamejinadi kuibuka na ushindi. Temaluge Kasuga anatueleza zaidi.
Zikiwa zimesalia siku chache kuelekea uchaguzi wa marudio wa Februari 17 wa jimbo la Kinondoni, vyama vya upinzani vimejitokeza mbele ya waandishi wa habari vikidai kuna changamoto ambazo zitapelekea uchaguzi huu kutokuwa huru na wa haki, ikiwa kutopewa hati za viapo kwa mawakala wao, lakini pia mawakala wao kutakiwa kuingia kwenye vituo vya uchaguzi wakiwa na vitambulisho vinne.
Lazima mawakala wawe na vitambulisho vya aina tatu, vya aina nne. Kwanza ni kadi ya kupigia kura, kwa maana ya kiparata cha kupigia kura. Kama hana hicho, awe na leseni ya gari. Kama hana leseni, awe na passport ya kusafiria. Kama sio passport ya kusafiria, awe na kitambulisho cha kitaifa. Kuendelea kushikilia viapo mpaka hivi tunavyoongea, tarehe 15 leo, imebaki siku moja tu kwenda uchaguzi, kinaashiria kwamba uchaguzi huu ujao unaweza kuwa na matatizo na vurugu, au uchaguzi usifanyike kabisa, kwa sababu vyama vya siasa na sisi kama chama cha wananchi CUF hatutakubali.
Ni hati ya viapo. Mawakala wetu wameapa siku 4 zilizopita, lakini mpaka leo hati za viapo hazijatolewa, na mkurugenzi anasema yeye atatoa wakati atakapokuwa yuko tayari. Tunaambia uchaguzi ni haki ya wananchi, sio haki ya mkurugenzi. Yeye ni msimamizi, anasimamia, anastahili kusimamia sheria. Sisi tunahitaji watu wetu wapewe hati zao za viapo, na baada ya hati zao vya viapo wapate utambulisho wote wa uwakala.
Malalamiko yanayotolewa na vyama vya upinzani kwa upande wa Chama cha Mapinduzi CCM hali ni tofauti, ambapo Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi, anaeleza.
Kanuni ya uchaguzi iko bayana, mtoa kauli ya uchaguzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi yetu sie tubaki nao yetu, mambo ya uchaguzi mcheki tume. Kinondoni ziko changamoto ambazo sisi kama chama tumekwisha kuielekeza serikali nje ya uchaguzi huu, tumekwisha kuielekeza serikali ambazo ni lazima zifanyiwe kazi.
Wakati viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiwasilisha barua Tume ya Uchaguzi ya kulalamikia baadhi ya changamoto ambazo zimejitokeza kwenye uchaguzi huu, Chama cha Wananchi CUF wanasema wao tayari walishawasilisha barua yao.
Tumezungumza na mkurugenzi ndugu Kailima kwenye simu kuhusiana na malalamiko mbalimbali ambayo tulikuwa nayo. Yako maeneo takriban 6 ambayo tunaona tunahitaji tume tupe majibu yake mapema iwezekanavyo ili kuondoa uwezekano wa kuvuruga uchaguzi wa Kinondoni siku ya Jumamosi. Ameahidi anawasiliana na wenzake katika tume akiwemo mkurugenzi wa Kinondoni kuona wanaweza kusema nini, na hatanijibu kwa maandishi na kwa simu. Leo by leo jioni atakuwa ameshatuletea majibu.
Kwa hiyo sisi kitu ambacho tumefanya so far, tumeandika barua kwenye mamlaka husika kusema kwamba hili linakwenda kuharibu uchaguzi, na tunaomba sana serikali iingilie kati na tume ya uchaguzi, kwa maana mkurugenzi mkuu wa tume aingilie kati hili, kwa sababu wanaofanya haya inawezekana wanafanya Kinondoni mkurugenzi, lakini huko juu yeye sio mwisho.
Ni baadhi tu ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakiondoka katika eneo hili la ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi baada tu ya kuwasilisha barua yao ya malalamiko kuelekea uchaguzi mkuu wa marudio katika jimbo la Kinondoni. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.